Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumbani mwa Mungu ni mahala pa majibu. Amen. Na tena sio majibu tu, hasa yale yaliyoshindikana. Amen. Amen. Geukie jirani yako, mpe mkono kushoto na kulia, mwambie karibu nyumbani mwa Mungu.
Karibu nyumbani mwa Mungu.
Tena rudia, tumesema kushoto na kulia.
Karibu, karibu nyumbani mwa Mungu. Mzee Msuma, karibu nyumbani mwa Mungu.
Amen. Amen. Mwambie sasa ni saa ya chakula cha Bwana. Amen. Nao ujumbe wa leo, asubuhi ya leo unaosema amani kidogo. Ujumbe unaosema dhamiria kuwa mtu wa neno na mtu wa maombi kwa mwaka huu wa 2020. Dhamiria kuwa mtu wa neno na mtu wa maombi mwaka huu wa 2020. Mtu wa neno ni mtu anayesoma neno la Mungu. Ni mtu anayetenga muda na kuutumia kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Mtu wa neno ni mtu anayekaa na kuchunguza kama neno ni kweli au sio kweli. Hapelekwi kwa upepo, anakaa chini yeye mwenyewe na kuhakikisha kwamba haya maneno ni ya kweli. Huyo ndiye anaitwa mtu wa neno. Nasema tena, dhamiria 2020 uwe mtu wa neno ili upate kumwona Bwana. Amen. Amen. Matendo 17 sura ile ya 17 mstari wa 11. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 11, maneno ya Mungu yanasema, watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walipokea ile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, waone kwamba mambo haya ndivyo yalivyo. Basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, na wanawake wa Kiyunani wenye cheo na wanaume si wachache. Watu wa Beroya. Paulo akatoka Thesalonike wakaingia Beroya. Walipoingia kule akakuta hawa watu ni tofauti, walikuwa na tabia. Paulo akishawahubiri hawaishii hapo, wanakwenda wanakaa, wanasoma na kuchunguza na kujua kama ni kweli na kuyaangalia, wakagundua ni kweli. Biblia inasema kwa mtindo huo watu wengi wakaamini, tena Wayunani wala sio Wayahudi, wanawake kwa wanaume wengi wakamjua Yesu, lakini walikuwa na tabia ya kuchunguza neno. Bwana asifiwe sana. Ni kweli ama si kweli? Wakagundua kwamba ni kweli, na watu wengi wakaamini, ishara ya miujiza vikawa vikiwatokea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mtu wa maombi, mtu wa maombi, mtu wa maombi ni mtu anayeomba, ni mtu anayeomba. Nasema tena, dhamiria 2020 utakuwa mtu wa maombi. Ni mtu anayetenga muda, anasema muda fulani nitakwenda kuomba, na ukifika ananyanyuka, anakwenda, anaomba. Huyo ni mtu wa maombi. Kuna Kuomba unaomba unatembea ni kitu kingine. Kuna mtu anasema leo itakapofika saa 10 nitanyanyuka, nitafunga ofisi, nitakwenda kama ni kanisani, nitakwenda sehemu fulani, nataka nikamuombe Mungu. Huyo ni mtu wa maombi. Ndio nayezungumza huyo. Ni mtu anaomba, anayo ratiba, anayo kawaida, anayo desturi. Mtu wa maombi. Bwana asifiwe sana. Habakuki 2:1. Habakuki 2:1 anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Mimi nitasimama, nitajiweka juu ya mnara. Maana huyu mtu kania kutoka ndani. Dhamira maana yake una nia kutoka ndani ya moyo wako wewe binafsi unajiambia. Habakuki akasema nitajiweka juu ya mnara, kwa hiyo nitaondoka, atakwenda, atapanda, akaongee na Mungu. Watu walikuwa wameharibika, uovu ulikuwa umekuwa mwingi, mpaka anauliza Mungu uko wapi? Mbona wenye haki sasa ndio wanaona kunyong'onyea, wala wasio na haki ndio wanawameza wenye haki. Mungu uko wapi? Akadhamiria, akasema nitapanda. Na kweli akapanda juu ya mnara, akamtafuta Mungu. Mungu akasema naye. Baada ya kusema naye, unayakuta maombi yake baada ya kuzungumza na Mungu, sura ya 3, aambia, Mungu sasa basi fufua kazi yako katikati ya miaka, fufua. Lakini ni mtu alidhamiria, nitakwenda nitamuomba Mungu. Bwana asifiwe sana. Daudi 5, Daudi Zaburi 5:3. Daudi, Zaburi 5:3 inasema, asubuhi utasikia sauti yangu, asubuhi nitakupigia dua yangu na kutazamia. Mtu wa Mungu, saa ngapi? Saa ngapi? Asubuhi. Huyu kalala amepanga, nitaamka asubuhi kabla sijaoga, kabla sijakimbia kwenye daladala, kabla sijaenda ofisini, Bwana nitainua sauti yangu, nitainua dua yangu. Huyu ni mtu wa maombi. Bwana asifiwe sana. Danieli 6:10. Danieli 6:10. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Wakati wa Mfalme Dario, baraza la mawaziri na viongozi wakakaa, mtaki Danieli, wampendi Danieli, wakajaribu kutafuta makosa katika utendaji wake, katika kazi zake, wakakosa. Ukisoma pale juu utaiona Danieli 6. Wakashawishiana wakasema, Danieli kwa habari ya utendaji hatuwezi kupata kosa lolote. Kama tunamtaka Danieli, tumtafute kwa habari ya kumwabudu Mungu wake, kwa sababu yeye vyovyote iwavyo lazima amwabudu Mungu wake. Wakakubaliana, tufanyeje? Twende tumwambie mfalme apitishe sheria, aseme hivi, kuanzia sasa kwa muda wa siku 30 asiwepo mtu wa kuabudu au kumwomba Mungu mwingine isipokuwa akuabudu wewe Dario. Kwa hiyo tunakuomba tumwambie apitishe iwe sheria. Wakaenda kwa Dario, sema mfalme uishi milele. Ndio nawasikiliza, karibuni. Nasema mfalme, tunasema kuanzia sasa tunaomba ufanye kama sheria wa Medi na Wajemi, asiwepo mtu wa kuabudu Mungu mwingine isipokuwa kuabudu kwa jina lako kwa siku 30, na atakayefanya hivyo auawe atupwe kwenye tundu la simba. Mfalme akapokea, akasaini, ikawa sheria. Ndio Danieli anasema, Danieli akapata ile habari, na yeye ana tabia kila time ikifika lazima apande, anaingia kwenye chumba chake. Biblia inasema dirisha limefunguliwa kwa Yerusalemu, Anamuomba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo siku zote. Na tabia yake ilikuwa ni mara tatu kwa siku, kama panado mbili kutwa mara tatu. Ndio ilikuwa maombi ya Danieli. Watu wanampenda Danieli, maombi na Bwana sio mchungaji, tumaliza maombi ya Danieli. Soma habari yake, unasema maombi ya siku 21, kasome kile kisa ndio uone. Tumemaliza leo maombi ya Danieli kutwa mara tatu. Biblia inasema akasikia, na wamesema hivi, akionekana mtu anamwabudu Mungu mwingine wanatupa kwenye tundu la simba. Simba walikuwa kwenye hilo, wamewekwa, wameandaliwa, wakawekwa pale. Danieli Biblia inasema akaendelea, Biblia inasema hivi, kutwa mara tatu kama ambavyo alikuwa akifanya siku zote, pamoja na tangazo kwamba mimi siwezi kuomba kwa jina la Dario, mimi nitaomba kwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Akaenda kuomba Danieli. Habari zikamfikia mfalme, akamwambia mfalme, tayari yuko mtu mmoja, yeye anaomba kwa Mungu mwingine. Nani? Akasema huyo mtu tumesemaje? Kinyume cha yangu, atupwe kwenye tundu la simba. Kuja kusikia kumbe ni Danieli. Dario alimpenda Danieli, akamshika Danieli, hana jinsi, amesha saini. Wakamchukua Danieli, wakaandaa mpango. Simba waliakishwa siku 7, hawapewi maji wala nyama wala nyasi. Wanasema simba akizidiwa kufanya nini? Kula nyasi. Hakuna nyama, hakuna maji, hakuna nyasi siku 7, ili akishuka atakayewahi, yani wamgawane juu kwa juu. Haikufanyika masihara. Siku ya 7 simba wana njaa haijapata kutokea, akachukuliwa Danieli. Bwana asifiwe. Akabebwa, wakalifungua, akaichukuliwa Danieli akatupwa. Biblia inasema malaika wakafunga makano ya simba. Danieli anadumbukia chini, simba wanapitisha sharubu kwa Danieli, wanafanya tu hivi, wanafanya, wanaona kwa macho. Siku 7 simba hajala. Nikapata shida Mikumi juzi, nikashuka kwenye gari Mikumi. Msikilizeni mchungaji wenu aibu msaidizi Mikumi, nikashuka kwenye gari, nashuka hivi basi linakuja, yaani hata hawajapita, wewe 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 wewe, rudi kwenye gari. Juzi tu ya mwaka huu hapo simba kama wapo, wako porini, wako kwenye mbuga, kuna swala, kuna nini, huyu wameandaliwa maalum wamgawane. Dhamiria kuwa mtu wa maombi, man of prayer, Daniel. Simba hawakumbuki. Mfalme anapita sana, Danieli, uishi mfalme, uko hai. Toeni Danieli. Kuanzia leo, kuanzia leo asiabudiwe Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Daniel. Nani anaitwa Daniel humu ndani? Kizaa mtoto muite Daniel. Mtu wa maombi. Danieli haombi kwa dharura, haombi kwa mbio. Alinia moyoni mwake lazima amuombe Mungu kutwa mara tatu. Wewe mpaka uambiwe shangazi anaumwa, mjomba yuko ICU, kuna baa la nzige mwaka huu, mvua hazikati. Yeye anaomba siku zote. Eliya Mtishbi. Yakobo 5:17. Yakobo 5:17. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Alikuwa mwanadamu mwenye tabia na asili na sisi. Watu wengi hupenda matokeo. Kwa nini isiwezekane? Danieli alikuwa sawasawa na sisi. Ni kweli, alikuwa na miguu kibiolojia, ni kweli, Na kichwa kimoja, miguu miwili, mikono kama sisi. Lakini inasema akaomba, soma vizuri, akaomba kwa bidii. Bidii maana yake unapita hali ya kawaida, ndio maana ya bidii. Umechoka, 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 unasikia huwezi, lakini unasema hapana, hata kama ni dakika 5 lazima niombe ndio nilale. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nawaambia asubuhi, wakati mwingine unakuta tu umechoka, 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 ukiamshwa kula, unajua unachofanya, unasemaje? Natamani tu kama vile nilale bila kula. Lakini kinachotokea baada ya hapo, unanyanyuka, unaenda na unakula na umechoka. Ukishakula sasa ndio unakunya unalala. Kesho unasimulia, nilikuwa nimechoka jana, hata sitamani kula, lakini nikajitahidi, nikaenda nikapiga vijiko vyangu viwili. Na sio vijiko viwili hapa, namaanisha ulikula kikamilifu. Hiyo inaitwa bidii. Bidii. Akaomba. Wote tunatamani kusimamisha mvua. Kwani inakatika? Si mvua inanyesha hizi hata hakieleki. Mwezi wa pili mvua tu, mwezi wa kwanza mvua tu. Sasa wakulima watu hawaelewi inakuwaje. Miundombinu barabara hakufikiki sasa hizi Dar es Salaam. Wote hapo tunatamani. Alija alikuwa mmoja, tunatamani simamishe mvua. Simamishe jua kama Yoshua. Hivi. Hivi. Bidii. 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 Hata wanafunzi shuleni, wanafunzi wanapoishia mahali wanapoishia, na mwanafunzi anayejiongeza kuanzia mahali anapoishia hawezi kupata marks sawa. Hawezi. Anaongeza, mwalimu kasemaje? Vyuoni tunafundisha asilimia 25, 75 tunawapa assignment wakasome, waelewe. Sio kwa mwalimu anawatesa, wanataka mpate elimu. Unamtaka Mungu bidii. Ufalme wa Mungu wapatikana na wenye bidii, wenye nguvu atakaopata. Ni alfajiri na mambo. Marko 1:35. Marko 1:35. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Nani huyo? Yesu. Saa ngapi watu wa Mungu? Saa ngapi watu wa Mungu? Sala sala ni saa ngapi? Sala sala alfajiri. Unaona wenzetu wale? Kabla hujaanza mishike misukosuko yote, siku yako unayo mbele ya uso wako. Alfajiri. Daudi anasema nitapaza sauti yangu asubuhi, nitaleta dua kabla ya mambo yote. Luka 5:16. Luka 5:16 inasema, lakini yeye alikuwa akijiepua, akaenda mahala pasipokuwa na watu akaomba. Naomba usikize kwa makini. Lakini yeye alikuwa akijiepua. Mtu akisema hivi, lakini yeye akajiepua. Unanisikia vizuri eh? Nisikie Kiswahili. Lakini yeye akajiepua. Mwingine akasema hivi, lakini yeye alikuwa akijiepua. Wana maana sawa sawa? Tofauti nini? Huyu A, yeye alijiepua. Yeye alikuwa akijiepua. A anamaanisha nini? B anamaanisha nini? Eh? Wa kwanza ni tukio, alijiepua. Wa pili alikuwa akijiepua, tabia. Tulipoanza mwaka, mchungaji akatwambia Bwana amesema naye kwamba mwaka huu ni mwaka wa kibali cha Mungu. Bwana asifiwe sana. Au mmesahau? Mwaka bado mbichi. Mwaka huu ni mwaka wa kibali cha Mungu kwa watu wa Mungu. Ni kweli naamini, lakini je, ni hivi hivi? Ni hivi hivi? Tunao wajibu. Tunao wajibu. Tabia ya Mungu.
Mungu atembeangi na watu ambao humjui. Mungu hafanyi kazi na watu ambao humfahamu. Ndio maana Mungu anawaandaa, hata akiwaita na kuandaa. Yesu akawa na wanafunzi, kina Musa waliandaliwa, kina Yoshua waliandaliwa chini ya Musa ili umjue. Sasa mtu wa Mungu, kibali hiki mwaka huu unakipataje? Kibali kazini, kibali kwenye biashara, kibali kwenye uchumi, kibali nyumbani, namna gani? Kama Mungu humjui. Na Mungu namjuaje kama sisomi neno lake? Na Mungu namjuaje kama sipati muda naye? Dhamiria kuwa mtu wa maombi. Dhamira, kusema dhamiria ninachomaanisha, dhamira ni msukumo kutoka ndani unaomfanya mtu afanye maamuzi kufanya jambo fulani. Ukidhamiria wewe kuondoka hapa, unaondoka, haijalishi tumo kanisani. Ukidhamiria, umekuja hapa kwa sababu ulidhamiria leo unakuja kanisani. Dhamira ni miongoni mwa mambo yaliyowahi kumshtua Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukisoma ile Mwanzo 11 mstari wa 3 mpaka wa 7, wale watu walipokuwa wanajenga ule mnara wa Babeli, Biblia inasema hivi, mstari ule wa 6 naruka. Si mnakielewa kisa, si ndio? Kisa mnakielewa? Mwanzo 11 ukianzia mstari wa 2. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujenge mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. 5. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalolikusudia kulifanya. Kiingereza ikasema, nothing shall be impossible for what they want to do. Mwanadamu akidhamiria kufanya jambo, wanalifanya. Ndio tabia ya wanadamu, wamepewa uwezo ndani. Kama sema dhamiria kuwa mtu wa neno, mtu wa maombi. Ukidhamiria, sio kutoka matangazo, kutoka ndani ya moyo wako, wewe utakuwa ni mtu wa neno. Wewe utakuwa mtu, muda wa maombi utaupata, muda wa neno utaupata, na utasoma, na Bwana atakuonekana, lakini sharti udhamirie kutoka ndani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nani walikuwepo 78? 78 nani alikuwepo? Walikuwepo 78, inua mkono. 78 mliokuwepo, inua. Yeah. Kweli nimekubali. Hii ni vijana watupu. Mnazi mmoja tuenda kupigana na Uganda. Mwalimu akawaita askari vijana walijaa pale Mnazi Mmoja. Pale Mnazi Mmoja pale hapa hapo Mnazi Mmoja. Akatamka tu, sababu ya kumpiga nduli Idi Amin tunayo, nia tunayo, uwezo tunao, vijana ondoke. Yaani vijana wakachaji. Wakati huo habari tulizokuwa nazo, Amini alikuwa na madude kuliko sisi, yaani vifaa vyake vya kijeshi. Ameshapiga Bugando, ameshapiga Kyaka pale, lakini yale maneno kwamba sababu tunayo, nia tunayo, uwezo. Vijana walikuwa wanaingilia wenyewe ambao walikwenda jeshini, kwa sababu aliwahi kwenda jeshini kushika silaha, wote njoni Mnazi Mmoja. Mabasi yalitembea, Wahindi wakatoa magari, yaani Watanzania wote ilikuwa ni Kyaka. Tukatengeneza historia, nchi ya kwanza nadhani kupiga kisheria za kimataifa. Ukishamfikisha mpakani adui, muache, usiingie kwake. Walipiga, kaingia Masaka wakavuka, kaingia Mbarara, piga moja kwa moja, ondoa kabisa. Kaenda kushtaki, tumevunja sheria moja ya mataifa. Nasema sheria moja ya mataifa namna gani? Kanichokoza 72 nimemwacha, kauli 78, huyu ni mtu. Lakini ukiangalia na kweli vifaru vilitekwa, wakaletwa Walibya hapa, wakatekwa, wakaletwa hapa. Hai, Nyerere ilikuwa ni kiboko.
Wameteka wameletwa Libya wamsaidie Waarabu pale, kaleta na silaha yao, sijui kitokea ushtukia tu umeshatiwa mbaroni, wakapakiwa na ndege wakaletwa hapo airport. Fikiria mmekuja kuangamiza, hapo hapo pale wakatengewa chai, mayai, chips, sambusa, kuleni. Unajua ile inakumaliza nguvu. Fikiri ulienda kumpiga alafu anakuandalia chakula. Baada hapo kapandishwa ndege kama wanawali, wakarudishwa, nendeni mkatulie tu kwenu huko Libya, wala tukawafanyia chochote kibaya, utarudia. Lakini dhamira. Kwa 78 wananielewa, naona wanacheka vizuri, wanaelewa. Sasa nyie msomaje vitabu, msoma hamkuwepo. Dhamiria, mwambie dhamiria, mwambie jirani yako dhamiria. Dhamiria. Dhamira ina nguvu. Dhamira ina nguvu. Unasema huna muda wa kusoma neno, ukidhamiria utasoma. Kwa nini uwe mtu wa neno? Kwa nini usome neno? Kwa nini uwe mtu wa neno? Neno la Mungu, Biblia inasema hivi, hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno la Mungu ndiyo habari kamili, Biblia habari kamili ya Mungu mwenyewe. Unataka kujua habari za Mungu, soma habari zake, msome, msome. Na Biblia nafikiri ni miongoni mwa vitabu vya ajabu sana. Neno ambayo inasema tamka, fanya, inakuwa. Toeni pepo kwa jina langu, toa malaria, malaria zinatoka. Wewe ukimwambia mwanasayansi malaria kwamba kwa neno la Mungu malaria inatoka, atakuelewa kwamba kansa inapona kwa neno, lakini neno la Mungu limesema. Sasa utajuaje yote hayo? Tunaposoma neno ndipo unapopata fursa ya kumjua Mungu, kufahamu neno la Mungu. Wewe fanya zoezi hili kuanzia Jumatatu, chukua udaku. Akishadaku hata hii haikupiti. Yaani unaanza na Ijumaa risasi, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Jichunguze ndani ya wiki mbili utakapokuwa umejaa huko kichwani. Mazagazaga yote ya mitaani utakuwa yote, kila unayemtaja utakuwa unamuelewa yote. Wewe sema kuanzia Jumatatu risasi undai undai. Hakuna watakachosema usichokijua. Sema kuanzia leo nasoma neno Jumatatu chapter, Jumanne sura, Jumatano sura, Alhamisi sura moja, Ijumaa sura, Jumapili sura 7 kwa mwezi. Una sura ngapi? 7 mara 4 ngapi? Sura 28. Anayesoma sura mbili mbili kila siku, labda sura moja asubuhi, sura moja jioni, kwa siku sura mbili, kwa wiki sura 14, si ndio? Kwa mwezi sura umejaa maneno sura 50. Wewe ni mtu wa kawaida wewe. Mara mwaka, Jumatatu nusu saa unaomba, saa moja unaomba, Jumanne saa, Jumapili mpaka masaa 7 kwa wiki. Mara 4 masaa mangapi? Mara mwaka utakuwa ni mtu wa kawaida. Na tabia ya Mungu, Mungu utafikiri ufuka kama bahari. Yaani kadri unavyodumbukia kidogo maji yanakuwa hapa hapa. Yaani kama ni wakuchovya tu unakuwa hivyo hivyo. Wakuchovya na hivyo, wanaokwenda yanaenda magotini hivyo hivyo. Wanaokwenda wanakwenda, wanaokwenda wanakwenda mpaka wanaanza kuogelea katika Mungu. Wanaogelea. Ndio tabia yake. Hawezi kuonyesha mambo makubwa ya kilindini wakati uko ufukweni. Haitowezekana. Wote tunatamani mambo makubwa, unatamani ujue mambo yanayokuhusu wewe. Unayajuaje? Neno la Mungu linatusaidia kumjua Mungu. Maana yake nini? Kwa kadri utakavyosoma maneno ya Mungu, utamjua Yeremia, utamjua Isaya, utamjua Ayubu, Kitabu cha Ezekieli utajua